Bwana asifiwe sana. Nashukuru Bwana kwa nafasi ingine ambayo Bwana ametupatia kama mwili wa Kristo tuweze kukaa mezani mwa Bwana, tusikie, tuone, tuelewe, tule, kama vile Yesu alivyosema kuhusu Maria ya kwamba kile Maria amepokea hakuna wa kumnyang'anya. Kwa hivyo, ndugu na dada mwenzangu, nataka niwakaribishe enyi washirika wa Apostolic Faith Church Kiamumbi na pia marafiki zetu na hata labda nyinyi ambao mnajionea katika mtandao. Bwana awabariki tunapoingia katika neno lake mchana wa leo, ikiwa ni kama vile serikali imesema tusiweze kukusanyika pamoja kama kanisa na wingi wa watu, ila tuweze mtu kutulia kwake nyumbani. Na ndio maana kama kanisa hili na uongozi tumeona ya kwamba tuje kwako nyumbani, pahali mko pamoja na familia yako, ama pahali unapofanyia kazi, ama pahali ambapo umepumzika kivyako na kimipango yako, na tukuletee neno ambalo Bwana amelipeana mchana wa leo kwa makusudio tupate kuishi. Yesu asema Matthew chapter 4 and verse 4, mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, ila ni kwa neno litokalo kinywani mwa Bwana. Neno letu mchana wa leo na siku hii ni mlima wa Bwana. Mlima wa Bwana, the mountain of the Lord. Tutapata kuomba alafu tupate kuendelea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru maana wewe ndiwe Mungu na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Nafasi ni wewe umeipeana, kwa maana ulijua kutakuwa vile kulivyo, na ndivyo tuweze kusikia, maana wewe ni Mungu ambaye unaongea usiku, unaongea mchana, unaongea asubuhi, unaongea wakati wa shida, unaongea wakati wa furaha, wakati wa njaa na hata wakati wa shibe. Kila wakati, ewe Mungu Baba, wanena na wanenea watu wako, ndipo uandae kwa sababu ya kuja kwako na kuliandaa kanisa lako, isikuweko na lawaa ama mawaa, na utukufu na sifa ni kwako ishie milele. Twajikabidhi mkononi mwako mawazo na mioyo, nena nasi uonavyo inastahili, kila wazo na kila moyo na uteka nyara. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Karibu sana ndugu na dada mwenzangu, tupate kulisoma neno ambalo kwenye kitabu cha Isaya mlango ni wa 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Karibu sana na uwe na ufungue moyo wako usikie kile Mungu anachonena. Vile Yesu alivyosema ni kwa neno twaishi, mimi naamini ni kwa hili neno tutaweza kushinda hata hili janga la coronavirus. Ni katika neno tutaweza kushinda katika challenges za kimaisha, challenges za magonjwa, challenges za kifedha, challenges za aina zozote. Najua ya kwamba pahali ulipo kuna kile watamani kusikia. Jiandae usikie kile mbingu inachonena katika mchana wa leo. Isaya mlango ni wa 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hili neno aliloliona Isaya mwana wa Amozi katika habari za Yuda na Yerusalemu. Na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu ya mlima wa Bwana, kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu. Amen. Ndugu yetu Isaya, na kama vile imeandikwa verse 1, kuna kitu ambacho hapo ningetaka tukione tunapoendelea na hili somo letu. Bible inasema hili neno aliloliona Isaya. I would like us to just to pause a little bit. When the Bible says Isaiah aliona neno, how can you see the word? It have a deeper meaning.
Kuna ufunuo ulio katika hilo neno, maana ni kama yaelezea Isaya ameona maono. Isaya amepata kuona mambo ambayo atakayotokea. Watu husikia neno lakini si kuliona, na mwenye kuandika si kusema alikosea akiandika, alijua anaandika nini, maana alikuwa katika uwezo na mwelekezo wa Roho Mtakatifu. Na kwa hivyo ningetaka niseme hata kipindi hiki ambacho tumeambiwa tuwe nyumbani, ningetaka wewe pia usikae tu hivi hivi. Ningetamani ufungue moyo wako, hata kama macho ya nje yawezaona mambo tofauti tofauti, ningetaka mtu wako wa ndani aone kama Isaya alivyoona neno, si kusikia, alivyoona neno. We have been hearing the word of God, but I would desire this time and at this season we see the working of the word of God. We see the working of the hand of the Lord. Praise the name of the Lord. Na tutakapokuwa tukiona, itatusaidia hata kuamini. Maana tunapoona, hata wenye wanafundisha shule wanasema kile mtoto amesikia anaweza akasahau, lakini kile ameona ni ngumu kusahau. Hata nasi when we read the word of God, even at this time that tuko na mambo ya kukaa nyumbani, hamuna ibada ya kukusanyika pamoja, ningetamani unapolisoma neno uone hilo neno ndani yake. Na hata wakati tukuwa na nyumbani na watoto wetu na wake wetu na waume wetu, tupate kuona neno in a way what God is doing with the word. May the Lord bless his word. In verse 2 yaelezea itakuwa katika siku za mwisho, siku za mwisho, the end times, in the latter days. Mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima. Mlima wa Bwana utawekwa juu ya milima. Kwa hivyo kuna milima. Amen. Kuna milima, lakini mlima wa Bwana utakuwa juu ya milima mingine yoyote. Ningetaka tuone kidogo tu tunaposema kuhusu mlima. In the book of Psalms 121, ndugu yetu Daudi amenena kuhusu mlima wa Bwana. Asema hivi, usaidizi wangu utatoka wapi? Where will my help come from? Our brother David had an insight. He had a revelation kuhusu mlima wa Bwana, ya kwamba umeinuliwa juu ya milima mingine yoyote. Kwa sababu yeye alikuwa mfalme. He had all the wealth, he had all the wives, he had all what it takes for a king, even like for our president today. Alikuwa na kile kitu. Lakini auliza, mimi kama Daudi, where will my help come from? Ijapokuwa kulikuwa milima, alielewa kuna mlima umeinuliwa juu ya milima mingine yoyote. Na ndipo akasema, usaidizi wangu utatoka mlimani, kwa kule Bwana mwenye kuumba mbingu na nchi ako. And therefore this morning, as we proceed with this word, ningetaka uelewe mlima wa Bwana umeinuliwa juu ya milima mingine yoyote, na ndio twapokea usaidizi kutoka katika huu mlima. Praise the name of the Lord. Kuna mambo kama manne ambayo ningetaka niguzie, ambao twapokea kutokana na kujua na kuelewa mlima wa Bwana, ama mlima ulioinuliwa juu ya milima mingine yoyote. Jambo la kwanza ni ya kwamba kwenye mlima wa Bwana kwatokea suluhisho. Kwenye mlima wa Bwana kwatokea suluhisho. Milima hii mingine Na twaelewa hata saa hizi nilikuwa nauliza mwalimu ni mlima gani mkubwa dunia yote, na mwalimu amenijibu ya kwamba ni Mount Everest. Hata kama twasema ndio mlima ule mlio mrefu kuliko milima ile mingine yote, hiyo ni baadhi ya milima ambayo iko.
Hata tuko na Mount Kenya, hatuendi mbali, tuko tu hapa Kenya, tuko na Mount Kenya. Pia tuko na Mount Kilimanjaro. Lakini hiyo milima yote iko chini ya mlima wa Bwana. Hata werevu, hekima, ujuzi, masomo, mali twaweza iita milima, kwa sababu mlima kuna faida yake. Mlima wa kawaida uko na faida yake. Lakini singetaka nizungumzie mambo ya milima ya kawaida. Ningetaka nizungumzie kuhusu mlima wa Bwana ambao kuna mambo Bible imeelezea kuhusu hiyo milima ama huo mlima na kile kinatokea na huo mlima. Twaona jambo la kwanza ni ya kwamba kwenye huo mlima kwatokea suluhisho. Kwatokea suluhisho. Suluhisho kama gani? Tunapoenda kwa mtumishi wa Bwana Elijah, kitabu cha Wafalme, twaona watu wameabudu Baali, na vile wameabudu Baali, miungu ya kigeni, mamiungu isiyokuweko. Elijah asema, tuenendeni mlima Karmeli na kila mtu apewe nafasi ya kutoa dhabihu, hasa nyinyi manabii wa Baali, nami pia nipewe nafasi. Yule Mungu atakayejibu na moto kwenye mlima, si kule kwa bonde, kwenye mlima, maana mlima wa Bwana umeinuliwa juu ya milima mingine yote. Akasema chukue nafasi ya kwanza, na wakachukua, wakaita Mungu wao kwa masaa, lakini hakushusha moto. Lakini Elijah alipotengeneza madhabahu, Biblia yasema akaliitia hilo jina, huyo Mungu mwenye milima, huyo Mungu mwenye kuumba mbingu na nchi, akashuka kwa moto na akateketeza, na yale maji yaliyokuweko yakalambwa na dhabihu ikachomeka. Kuna Mungu ambaye ameinua mlima wake, na hapo akiitwa kwenye huo mlima, yeye ashuka na alete solution. Na kwa hivyo siku ile Mungu aishie milele, Mungu huyo mwenye milima akatokea na akaonekana, na suluhisho ikapatikana ya kwamba kupitia huyu Mungu hata mvua ikanyesha na baraka zake zikaonekana kwa kila mtu aliyokuweko katika chini ya ardhi, na utukufu wote ni kwa jina la Bwana. Jambo la pili, katika huo mlima ambao umeinuliwa juu ya milima mingine yote, hapo ndipo Mungu akutana na watu wake. We meet with God on his mountain that he has exalted high above any other mountain. Maybe tuingie katika tafsiri ya leo na sasa tunapoongea kuhusu mlima, maana hatutapanda Mount Kenya, na kupanda ni vizuri. Hatutafuta Longonot ndio tupande kwenye huo mlima, na kupanda ni mzuri, maana twajionea ukuu wa Mungu. Twawezaje panda huu mlima? Kabla tuingie kwa hizo pointi zingine tatu ambazo ni baraka ama zinatokea tukipanda kwenye huu mlima wa Bwana, ni vizuri tuelewe leo na sasa huo mlima wa Bwana ni nini. Ningetaka nizungumzie mlima wa Bwana ni hali ya kumtafuta, ni hali ya kuwa na nafasi na yeye, maana yeye amesema ameinua mlima wake juu ya milima mingine yote. Na tunapotazama hayo twaweza ona kwenye uwepo wake. Hata Daudi akauliza, ni nani atakwea kwenye mlima wa Bwana? Ni nani atakayeenda in God's presence? Anytime we are in God's presence, we are in the mountain of God. Hallelujah. Anytime, wakati wote katika uwepo wake, hapo ni mlima wa Bwana. Na haya mambo mengine yote yako chini. Haijalishi hata saa hizi wewe unayeniona na unayenisikiza, labda uko kwa shimo na hawezi panda mlima, hawezi panda juu ya nyumba ndio uonekane ama ndio Mungu akuone. Lakini if you can move, if you can waweza enda upate nafasi hata hapo ulipo. Let me use this word, ujitakazishe, upatie Bwana mawazo, upatie Bwana moyo wako, autakaze, auoshe. In other words, you repent. You repent. Upate nafasi ya kutubu. Maana tunaposema huo mlima wa Bwana umeinuliwa juu, ni pahali Bwana ako ni patakatifu. Kumbuka wakati wa Musa, Wakati Musa Mungu anapomuita alimwambia, toa viatu, maana pahali ulipo ni patakatifu. Praise the name of Jesus. So for us to move to the mountain of God is to go in God's presence. And for us to go in God's presence, yahitajikana, maana yeye ni mtakatifu, nasi ni lazima tuwe watakatifu. Twafanyikaje watakatifu? Twaanza na kutubu dhambi na makosa, na ndiyo damu yake. Even the Bible says, asemaye ye si mwenye dhambi afanya Mungu muongo. So instead of ya kufanya Mungu awe muongo, ni kutubu dhambi na kukiri dhambi na makosa na kuoshwa na hiyo damu. Alafu tukioshwa na tutakazike, twapata nafasi sasa ya kutembea. Hata Bible inasema in the book of Hebrania, in the book of Hebrew inasema, na tuwe na ujasiri tukienenda mbele ya kiti cha enzi, tupate rehema za kutusaidia wakati wa hoja. So we move to the presence of God with repentance. We repent. He cleans us and purifies us. Then by that, it doesn't matter where you are. You might be in the house, hata saa hizi yaweza kuwa uko nyumbani. Mungu ashuka. Na Mungu akishuka afanya pahali ulipo, hata kama uko kitanda, hata kama wewe ni mgonjwa, hata kama labda uko gerezani, wherever you are, Mungu ateua hapo, ashusha. Hallelujah, thank you Jesus. Ashusha milima mingine yoyote. Yaweza kuwa vile nimesema uko katika gereza, na hiyo gereza ni mlima. Maana mtu akiwa upande wa mlima hawezi ona pande nyingine ya mlima. Watamani sana uwe huru na haujui utende nini, maana kuna mlima ulio mbele zako. Yaweza kuwa ni mgonjwa, watamani sana uondolewe huo ugonjwa, uone pande nyingine ya afya, and you don't know what to do. What I can say this morning or this time and this day, wewe jitakazishe, omba msamaha, ambia Bwana, kule nimekutendea dhambi na makosa, nioshe, unitakaze. Na akishakutakaza na yeye ashuka. Bible yasema yeye hawezi kulia kikombe kimoja na ibilisi, na kwa hivyo kikombe hicho kikioshwa, yeye apata nafasi ya kushuka, na anaposhuka milima mingine yashushwa chini, milima mingine yashushwa chini, naye mlima wake wainuka. In other words, akuinua kiwango, akupeleka level ingine, to a level now you can see ahead. You can see pahali mlima haungekubalia uone. Sasa ukiinuliwa juu katika mlima wa Bwana unaweza ona beyond the sickness. You can see beyond the jail. You can see beyond the poverty. You can see beyond the things you are going through. I will decide that you may climb the mountain of the Lord, ambaye ndugu yetu Isaya aliona. Bible inasema in the Isaiah chapter 2 and verse 3, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake. Amen. Watu wengi, mataifa watasema, njooni twendeni. Nashukuru Bwana kwa kipindi hiki, maana naamini, this is a prophetic word, naamini by the end of this chapter, maana hii ni ukurasa tu, by the end of this chapter the church will move to another level, ambayo watu wengi, hallelujah, watu wengi, Bible imesema na mataifa mengi. God is going to make sure mataifa watatamani kuona, watatamani kukwea kwenye mlima wa Bwana. What do I say? Sisi kanisa siku ya leo, hili neno ni himizo. Mataifa hawajajua, but by the end of this chapter mataifa wataona kile Mungu atakuwa ametenda na kanisa. Kwa hivyo usiogope my brother kwa kuambiwa hakuna ibada. Usiogope my sister Kwa kuambiwa hakuna ushirika. Let us get indoors. Tuwe na matayarisho ya ndani. Hii ni kama nilikuwa naiona ni kama in the book of Exodus chapter 12. Wakati Mungu aliambia Waisraeli warudi ndani. Haleluya. Warudi ndani, wachinje mwanakondoo. Alafu hiyo mwanakondoo na wafunge mlango, alafu wapake milango, visingiti ya milango yao, alafu waingie ndani wamule huyo mwanakondoo. Na kitu ya pili, wale ambao hawatamaliza wasimchinje ama wasifanye abaki, afadhali waite watu wengine alafu wajifungie ndani. So what am I saying? Right now I know you are in your house. Ningetamani mule huyo mwanakondoo na watoto wako na mke wako na mume wako, kwa sababu baada ya kumula, the Bible says usiku huo malaika wa kifo akatokea. Usiku huo malaika wa kifo akatokea, na ule mlango ulikuwa umepakwa damu. Huyo malaika wa kifo alikuwa anaruka. Thank you Jesus. Hata saa hizi niwaambie wandugu, and I stand by the word of God as a prophet of God, ya kwamba waliooshwa na damu ya Yesu Kristo tutasimama wima na imara, na huu ugonjwa hata kama utakuja in our neighborhood hautatudhuru, hautatuua. We will stand strong in the Lord. Na ujue it is by faith we please the Lord. Na nini ingine? Hebrews chapter 11 verse 6 inasema, na wajao kwake lazima waamini ako, and is the rewarder of those who seek him diligently. I believe as it was in the days hiyo ya Passover, inafanyika hivyo hata kipindi hiki. Na walipokuwa ndani wakala na ule mwanakondoo amesimama, Bible inasema wakaambiwa watokee. Baada ya kumula asubuhi yake wakatokea. Na ile confusion ilikuwa imetokea Misri kwa wana wote, the firstborns walikuwa wamekufa, wa wanyama, wafalme, wa wafanyikazi, wa wote. By that confusion wakawa wametokea, na kupitia hiyo Bwana akaweka utofauti, hata baadaye wakawa wametoka katika utumwa. I believe even at this time ambao kuna hiyo mambo ya curfew na lockdown and everything, the church is in preparation to take over ama kupaa. Hallelujah. Kama vile ndege inaakishwa engine na ina run for some hours, I believe even now prophetically the church, the engine of the church is running, and it is almost, is a matter of time the church will take over. And when the church will take over, mataifa, imesema verse 3, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu mlimani kwa Bwana, kwa maana itajulikana na itaonekana. Watamati wa mataifa, watu wasioamini watakuja kuelewa ya kwamba kanisa imekuwa katika maandalizi. So my brother and my sister, don't fear. We are in the preparation. The engine is running. Iachilie Iran. Na kukuiachilia Iran ni tuwe na a real fellowship. Real fellowship. Ushirika usio na unafiki na Roho Mtakatifu. Ushirika usio na unafiki na Yesu Kristo. Ushirika wa maombi, ushirika wa neno, ushirika wa kumtambua huyu Mungu na nguvu zake na utendaji kazi wake. Turejee kwa pointi zetu. Tulisema ya kwanza, mlima wa Bwana waleta suluhisho. Mlima wa Bwana ni hapo tunakutana na Mungu. Jambo la tatu, mlima wa Bwana walete security. The mountain of the, that is Nahum chapter 1 and verse 15. Look there on the mountain, the feet of one who brings good news, who proclaim the security in the mighty name of Jesus. Katika pahali uwepo wa Bwana uko, ambao tumesema ni mlima. In fact, even in the natural, mtu akikwea pale mlima juu ni ngumu sana mumwendee, maana hata kama hana silaha kubwa, ako na uwezo akiwa mlimani wa kukufanyia chochote kule chini. Na ndio maana hata Bible yaelezea ya kwamba tumezungukwa na milima. That's security. Tumezungukwa na milima. Jambo la nne ni ya kwamba kwenye mlima kuna amani.
Tukikwea kwenye mlima wa Bwana, that is Psalm chapter 2 and verse 3. The mountain shall bring peace. The mountain shall bring peace. Tunapokwea kwenye uwepo wa Bwana. I thank God for this. In the presence of God, there is fullness of joy. You cannot have joy without peace. In fact, the Bible says Jesus is the Prince of Peace. So tukiwa kwenye uwepo wake, wewe dada yangu ambaye hauna amani, pokea amani kwa kumpokea Kristo na kumwachilia awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Katika hayo mambo manne ambayo nimeongea juu yake, ni ya maana tuelewe kwenye huo mlima makuu yatendeka. Nilikuwa natazama pia naona our Savior Christ Jesus. Kuna mambo aliyodhamini na Bible yaelezea angekwea kwenye mlima a number of times. Imeandikwa kwa Bible. Angekwea, angepanda mlima asubuhi na mapema, angekwea kwenye huo mlima. Masaa ya jioni angekwea kwenye huo mlima, kwa sababu alijua. Yeah, in the book of Luke chapter 6 verse 12 yaelezea baada ya Yesu kutenda miujiza, twamuona akikwea kwenye mlima na kumuomba Baba. In Matthew chapter 14 verse 23 twamuona usiku, later that night he went to the mountain to pray. There are a number of things that Jesus did on the mountain because he valued kukwea kwenye mlima. Hata nasi tukwee kwenye mlima, na huu mlima ni kutafuta uwepo wa Bwana, na kutafuta uwepo wa Bwana ni kujitakazisha mawazo na moyo na miili yetu, kuifanya iwe kafara iliyo hai, in the mighty name of Jesus. And I know we will remain blessed in the name of the Lord. Mika chapter 4 verse 1 and verse 3. Ni unabii wa Mika. Verse 1 inasema, lakini itakuwa katika siku ya mwisho ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na watu wa mataifa watauendea makundi makundi, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu mlimani kwa Bwana na nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Kwa maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana litatoka Yerusalemu. The key word, maana ni kama repetition, but the key word is the almost the last part ya verse 2 inayosema atatufundisha njia zake. Kupitia nafasi hii twapata kwenye uwepo wa Bwana, Bwana atufundisha njia zake. In other words, hakuna siri tutakayofichwa. Waaminio na wandugu wenzangu, ninaomba nafasi hii tumepata, ninapomalizia hili somo letu la siku ya leo, naomba wiki hii tujipeane mikononi mwa Bwana. Tuweze sikia maneno mengi kutoka watu wa siasa na kutoka kwa madaktari na kutoka na kwa wadadisi, lakini ningetamani kama kanisa, kama we ndugu na hata mimi mchungaji Mbugua, tuende kwenye uwepo wa Bwana. Hili jambo liache kukaa ni kama giza kwa kanisa, giza kwa waaminio, kwa sababu amesema tukienenda kwenye huo mlima atatufundisha njia zake, mambo yaliyo sirini atatufundisha, atatufunulia, na kanisa litatokea na sauti, si sauti iliyo na giza, sauti iliyo na confusion. Hapana, ni sauti iliyo clear. Na maana ameinua huo mlima Tukweeni kwenye huo mlima, tukwee kibinafsi, tukwee kikanisa, tukwee kiinchi, tukwee kama dunia zima, na suluhisho liko mkononi mwa Bwana. Neno la Bwana nasema, mimi Mungu najua mawazo ninayowazia. God desires so much to reveal his will, to reveal his plan. May there be somebody even from this preaching, mtu atakayetokea na mwendee Bwana ndio tupate suluhisho. Maana siasa haina suluhisho. Kwa nini? Siasa ni mlima tu, nchi ni mlima, taifa fulani ni mlima, lakini kuna mlima umeinuliwa juu ya milima mingine yoyote, na aliyeinua ni Mungu mwenyewe. Tumwendeeni Mungu tupate suluhisho. Na kwa hivyo nataka tupate kuomba, na nikwambie milima yote lazima ishushwe. Ni neno la Bwana limesema, hata kama ni milima ya magonjwa, milima hiyo lazima ishushwe. Iwe ni milima ya shida, lazima ishushwe. Wewe ambao umefika mwisho, I want to declare it in the name of Jesus. As the Bible says, his name is highly exalted above other names. His name liko juu ya majina mengine yoyote. Iwe ni ugonjwa. Do you know, my friend, my brother, my sister, God can heal that disease. Hata kama inajiita kansa, ama ni kansa ya wapi, ama weakness, God healing even cancer. Yes, any type of disease. Bible inasema na Yesu akaenda akiwaponya magonjwa ya aina yoyote, na waliopagawa akawaweka huru, waliokuwa na teso akawaondoa kwa mateso, waliokuwa naomboleza akawaondoa kwa kuomboleza na akawaingiza kwa furaha. Bible inasema he is the same yesterday, today and forever. And now as we go to pray, surrender your heart. Uone milima ikishushwa ya magonjwa, milima ya mateso, milima ya mambo isiyoeleweka, uone ikishushwa in the name of Jesus. Na kwa sababu naamini unanisikiza, nataka nikwambie your miracle is just where you are. Just where you are. Si lazima uje hapa kanisani ama utafuta kanisa wewe. Our Savior Jesus is omnipresent. He is everywhere. Even now where you are, he is there. In Jesus' name. I want us to pray, but what I desire, kile natamani ufanye ni uamini. Maana pasipokuwa na imani hamna kumpendeza Bwana. Na pasipo kumpendeza Bwana hakuna muujiza. Waliompendeza Bwana aliwatendea. Walioamini waliona mkono wake na nguvu zake. Na sasa nataka ufunge macho, na pahali upo mgonjwa, kama waamini, guza na utaona Mungu wa miujiza. Mungu anayenena aliinua kanisa lake, ainua mlima wake, ainua uwepo wake, ainua nguvu zake juu ya kila aina ya ngome. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Let us pray believing and trusting in this Jesus. The Jesus who moves mountain. Jesus who brings down other mountain. And he lifted up his name above other names. In the name of Jesus. Amini, tupokee muujiza. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya huyu ndugu. Asante kwa sababu ya huyu dada. Kuna mambo inayokaa kama milima mbele zake. Amejaribu kuiondoa kwa uwezo wake na ameshindwa. Lakini sasa Baba, twaja kwako kwa sababu ya hili neno umetuzungumzia, ya kwamba wainua mlima wako juu ya milima mingine yote. Na neno lako lasema kwa kuamini twapokea uponyaji. Neno lako lasema ulikuja ndio ututoe kwa utumwa na utuondoe kwa utumwa kabisa. Na sasa Baba, kwa huyu ndugu na huyu dada anayeamini, na nena hilo neno la ukombozi, neno la uponyaji, neno la wokovu, neno la baraka. Na kuanzia leo Baba, ikupendeze ushukie huyu ndugu, na kwa sababu mkono wako si kiwete, umtendee huo muujiza, apokee. Yaweza kuwa hakuna anayemwelewa, lakini Baba wewe wamuelewa. Mtendee huo muujiza, jionyeshe mwenye nguvu na hata mwenye uwezo, na nguvu zako zidhihirike, nalo jina lako litukuke, Watu wakuogope na walisifu jina lako. Nawe shetani na kunyang'anya haki na mamlaka. Hautatesa huyu ndugu tena na huo ugonjwa. Hautatesa huyu ndugu tena na huo utumwa. Katika jina la Yesu Kristo. Jionyeshe mwenye nguvu Baba, na utukufu na sifa ni kwa jina lako. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Amen. Mimi ni Reverend John Mbugua kutoka Apostolic Faith Church Kiamumbi. Nyote mbarikiwe. Hata hii siku ambayo ni ya 29 of March 2020, I want to declare the blessings of God over your life. Pahali popote uendapo, na uwepo wa Bwana uwe pamoja na wewe, na nguvu za Bwana zidhihirike juu ya maisha yako. Maana Biblia yasema aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yule katika ulimwengu. May it be confirmed that he who is in you is greater than he who is in the world. Receive the grace of God, receive the mercies of God, and be empowered to take dominion. Hata kama uko na hii ugonjwa, take dominion. Ukienda kazini, usikae na hofu. Ukienda nyumbani na ukiwa nyumbani na watoto wako, usikae na hofu. Our Jesus is an overcomer, and therefore we are more than overcomer. Receive it, receive the power, receive the anointing in the name of Jesus Christ. In Jesus' name we pray and believe. Amen.